Pride.
Kwa sasa taarifa ya fidia imeshaidhinishwa na mthamini mkuu wa serikali tangu tarehe 21 Juni 2023, ambapo jumla ya fidia ni kiasi cha shilingi bilioni 143 milioni 968 laki tano 24 na 641, na jumla ya wafidiwa ambao watafidiwa kwenye fedha hii ni 1865. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hatua hii tuliofikia, kuna changamoto chache ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi. Moja, kuna wananchi ambao walishagawiwa viwanja kwa mujibu wa sheria ya uthamini namba 47 ya mwaka 1967 katika maeneo ya Msongola na Majohe, na kwenye uthamini huu wamefanyiwa uthamini kwa sheria mpya. Changamoto ya pili, kuna wananchi waliogawiwa viwanja katika maeneo ya Pugu Mwakanga ambao maeneo yao yana migogoro ikiwemo wamiliki wa asili kutokuwa fidia na mashamba yao kuwa na fidia mashamba yao na uvamizi wa maeneo yaliyopimwa na TAA kugawiwa kwa wananchi kutoka Kipawa, Kigilagila na baadhi ya wananchi wa Kipunguni. Kuna wananchi wachache wa Kipunguni A wanaodai kuwa wamiliki wa maeneo ambayo hawana nyaraka za umiliki, hivyo kutofanyiwa uthamini. Hawa wameendelea kuja ofisini na kulalamika kuhusu umiliki wa maeneo hayo.
Nakumbuka mwaka juzi tuliunda kamati baada ya, sitaki kuongelea mambo mengi yameshaongelewa, nataka niongelee tu pale ulipoanzia wewe.
Hapo ndo napokupendeaga mama mkwe.
Tuliunda kamati ambayo ilitoka Kipunguni. Kamati hiyo ilikuwa inamhusisha Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mwenyekiti wa kata, pale tu ulipoteuliwa kuwa waziri wa fedha, na tulikufuata tukakwambia, Mheshimiwa Waziri, wananchi wa mtaa wa Kipunguni kata ya Kipawa jimbo la Segerea wamekuwa wakisubiri fidia yao kwa muda wa miaka 27, na itakuwa sio vizuri hawa wananchi waende wakalipwe fidia ambayo iliyokuwepo zamani. Na wewe ukawaelekeza wataalamu kwamba fidia ifanywe upya. Kwa hiyo baada ya maelekezo hayo, Mheshimiwa Waziri, ndiyo taratibu za fidia zilianza upya na michakato mingine mbalimbali ilianzia pale. Mheshimiwa Waziri, hapa kwenye huu mtaa wameshakuja mawaziri mbalimbali, manaibu waziri mbalimbali, lakini hatujawahi kufanikiwa kumleta waziri wa fedha. Leo tumefanikiwa kumleta waziri wa fedha ambaye ndiyo sasa anaenda kuwa waziri wetu wa mwisho. Tuna imani na tuna imani kubwa wananchi kwamba huu mkutano wetu ndio utakuwa mkutano wa mwisho. Hatutakaa mkutano mwingine ambao unahudhuria unaelezea mambo ya fedha. Kipunguni oye! Au nimeongea vibaya jamani? Kweli si kweli? Kwamba huu mkutano wetu ndio utakuwa mkutano wa mwisho baada ya kukaa mikutano mingi ya namna hii ambayo ilikuwa inatuelezea sheria, na sheria tumeshazifata, tathmini imeshafanywa, na kama tulivyoongea kwenye mikutano yetu, wananchi, Mheshimiwa Waziri, wanataka wapewe pesa zao, viwanja watachukua mbele kwa mbele, si ndio tulivyoelewana? Hawa wananchi unaowaona hapa wamesema kwamba wanahitaji wapate fedha zao ambazo wamezisubiri kwa muda wa miaka 27. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Waziri, we mwenyewe hapa ukisimama ukianzia kuangalia ile nyumba pale, unaona ile nyumba ni gofu gofu gofu, yani nyumba zote mtaa huu ni watu wamekuwa hawana maendeleo. Lakini pia sisi kama serikali hatujajua TAA wanakatia wapi, maendeleo yao yanaanzia wapi, na ndio maana huku hatujapanga barabara za DMDP zipate wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuzipite wapi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri, baada ya leo taratibu zikianza kufanywa, wakishalipwa wananchi wetu tujue sasa, kwa sababu hata watakapoondoka hawa.
Kuna wananchi wengine watabaki bado watahitaji wapate huduma za jamii. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wapate pesa zao kwa haraka, ili sasa na sisi tutakapopanga maendeleo yetu ya 2023 kwenda 2024 tujue sasa tunapitisha wapi barabara zetu za DMDP. Kipawa oye! Kipunguni oye!
Tunawashukuru sana Wanakipunguni kwa kuwa tayari na uvumilivu wenu wote huu. Tunawashukuru sana. Mmekuwa kielelezo cha Watanzania wazalendo ambao wanajali maendeleo mapana ya nchi. Tunawashukuru sana. Nimeongea na waziri wa kisekta akanihakikishia ni kweli eneo hili tunalihitaji kwa ajili ya shughuli hizo za maendeleo. La pili, ni kweli tumeshapokea barua inayoonyesha tathmini ambayo imefanyika. Tumeshapokea. Imeshafika Wizara ya Fedha na tathmini ilishafanyika na imefika Wizara ya Fedha, na hapa barua hiyo ninayo inayoonyesha tathmini imeshafanyika. Sasa la tatu mnakwenda kulipwa fedha zenu. Kipunguni oye! Na kwa kuwa Mheshimiwa mbunge alitaka kujua kabisa hili jambo linafanyika lini, mimi niwaombe mridhie na mtupe muda sisi watu wa Wizara ya Fedha kwa namna mbili. Namna ya kwanza, tunapomaliza mwaka wa fedha, Mheshimiwa Naibu Spika anayajua haya, tunakuaga na mwezi mmoja mpaka miwili hivi ya msukosuko wa kuanza bajeti vizuri. Kwa hiyo mwezi huu wa saba huu, Mheshimiwa Naibu Spika, wewe unajua taratibu hizo, kutakuwepo na masuala ya kimfumo mfumo haya. Lakini kuanzia mwezi wa 8 na wa 9 ambapo ndo tutakuwa na Mheshimiwa mbunge tena bungeni na naibu spika tutakuwa naye, tutakuwa tumeshajua, mtatangaziwa siku rasmi ya mambo haya ya malipo kuanza kufanyika. Na kwa sababu hili jambo limechukua muda mrefu sana, Kipunguni oye! Na kwa sababu jambo hili limechukua muda mrefu sana, mimi niwaombe mridhie uzinduzi wake. Sisi tutapeleka pendekezo, ikimpendeza tumuombe Mheshimiwa Rais kama atakavyoona inafaa, tuone uwezekano wa jambo hili la kuanza kulipa kufanyika kwa tukio kubwa la uzinduzi wa malipo kuanza kufanyika. Na hii yote ni kutaka kuliweka jambo hili na kuwashukuruni jinsi ambavyo mmeweza kuvumilia. Ilikuwa inatajwa miaka 26 hiyo inayotajwa hiyo, miaka 26 hiyo, 27, miaka 27. Mimi mwenyewe nilikuwa bado niko sekondari, ni siku nyingi kidogo. Kwa hiyo mimi niwaombe, nimelibeba na nimekuja mimi mwenyewe, nitayatekeleza haya kwa haraka haraka, kwa kuzingatia huu haraka, ili kota ya kwanza hii ambayo tumeianza, wananchi hao wapate tangazo la awali la utaratibu wa kufuata namna ya kuweza kuanza kupokea fedha zao. Hii ni hatua ya juu. Kipunguni oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.